Shabiki wa Young African katika uwanja wa KMC nje wana furaha kweli kweli. Official Mume.
Yes. Ndio mimi mshabiki pekee nilioa.
Jina lako nalo gumu hili, jina lako hili.
Malizia official Mume mshabiki pekee alioa. Hebu malizia.
Official Mume mshabiki pekee wa wananchi alioa.
Sana sana sana.
Au kote kote.
Alioa tu mshabiki ambaye ameoa kutoka Simba. Ehe, tuendelee blaza.
Bwana, dakika 90 kwa upande wako umezitazamaje katika mchezo wa siku ya leo?
Dakika 90 ni za moto kwelikweli, yani kwamba ni dakika ambazo hazijapoa hata kidogo, kwa sababu Waswahili wanasema kwamba aliyetumwa akalete luku leo amekuja na kijinga cha moto.
Aliyetumwa
alete luku, luku imeisha, akanunua umeme, yeye kaja na kijinga cha moto. Unajua Azam yeye alikuja na mshumaa, umeona eh? Azam yeye alikuja na mshumaa, lakini huyu bwana amekuja na kijinga cha moto. Bwana brother, toka.
Bwana,
Huyu bwana alikuja na kijinga cha moto. Umeona bwana? Huyu bwana alikuja na kijinga cha moto. Nikwambia kwa sababu gani alikuja na kijinga cha moto. Wale wote waliotumwa waje kuizuia Yanga ndio watu tuliwapiga 3-3.
Kumbe kuna watu walitumwa.
Wote Azam alitumwa tukampa 3. Umeona bwana, wakamtuma Doto tena tukampa 3. Katika timu ambazo wanasema kwamba hizi timu zao za kuzituma kuna Azam piga 3, kuna huyu mzee wa mapato piga 3, wanayemtuma mwingine aje tutapiga 7.
Na nyie kama mlituma mtu kapigwa 2 huko. Nyie mlimtuma na nyie kapigwa 2.
Sisi ndio maana nikwambiaje, sisi huwa hatumsumbui Mungu. Sisi huwa hatumsumbui Mungu. Sisi tunaomba kwamba tushinde. Umeona, sisi tunaomba tushinde. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwamba Yanga sisi tunataka tushinde. Lakini Simba yeye anaomba ashinde, Simba yeye anaomba Yanga apoteze. Hiyo ni kumsumbua Mungu.
Dua mbili tofauti hizo.
Hiyo ni kumsumbua Mungu kabisa. Hayo ni matumizi mabaya ya dua. Usiombe kwamba wewe upate utajiri alafu jirani yako awe maskini. Hiyo ni matumizi mabaya ya dua.
Wewe unaweza kumwombea mema Simba?
Simwombei mema Simba, simwombei mabaya Simba, kwa sababu nikimwombea mema ama mabaya nitakuwa namsumbua Mungu. Na mimi kumsumbua Mungu sitaki, na iombea Yanga ishinde. Ndio maana tunasema kwamba kila mtu ashinde mechi zake.
Bwana, mchezo unaofuata dhidi ya JKT Tanzania katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, na katika uwanja huo leo mnyama katakata pale kashinda goli 2. Hamna hofu yoyote?
Sisi sasa tuna hofu na nani? Sisi tuna hofu na nani?
Uwanja mnyama kautumia ule.
Kwani JKT mechi iliyopita tulimfunga ngapi? Nasikitika kidogo.
Naona leo mlijipanga squad nzima, GSM, Rais wa Yanga, Stephane Aziz Ki, jopo zima lilikuwepo hapa kuhakikisha kwamba mnapata ushindi.
Yes. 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 Yanga ndio timu pekee inayokuja na viongozi wake uwanjani na wanaondoka wakiwa na furaha. Sisi ndio viongozi wa mpira pale. Ukimwona Hersi sio tu kwamba rais amekuja kwa sababu ya Yanga. Rais Hersi amekuja kwa sababu vyote hivi ni vilabu vyake. Yeye ni bosi wa vilabu vyote, hadi Simba rais wake ni Hersi, hadi Azam rais wake ni Hersi. Kwa hiyo unapomwona Hersi uwanjani amekuja rais wa vilabu vyote barani Afrika. Kwanza hilo unatakiwa ujue kwamba amekuja kiongozi wa barani Afrika na mjumbe wa FIFA. Alafu GSM ana maneno mengi. Yeye Yanga bingwa kamaliza.
Leo ka enjoy.
Leo ka enjoy, na nakwambia kitu kimoja kwamba tunachukua back to back hii mara 5 mfululizo hii tunachukua. Alafu hawapati tena.
Usinene ukamala.
Tunagawana benki sisi na Azam. Sisi NBC, Azam CRDB.
Mnagawana
benki sisi na Azam. Sisi ndo tunaitoa wenye pesa bwana. Sisi ndo tunajua kuweka pesa hivyo pesa zetu za uwanja tutaweka wapi kama tujaweka NBC? Pesa za uwanja lazima tuziweke NBC, ndio sehemu salama. Na Azam naye ataweka CRDB. Sasa huyo Simba akaweke muungano huko wakaungane ungane.
Bwana Allan Okello, ukisikia jina hilo kwako unajisikiaje?
Hebu njoo dogo kwanza. Hebu fanya hivi kwanza dogo.
Anaviweza. Vitu vya Okello hivyo.
Basi ndo madogo wenyewe umri wao. Ndo madogo wenyewe umri wao.
Allan Okello Starboy.
Allan Okello leo ana goli 14. Hat-trick imepigwa hapa katika uwanja wa KMC. KMC hajawahi kupiga hat-trick. Hakuna mtu aliyepiga hat-trick KMC. Fikiria 25 26, fikiria ni nani? Ni Allan Okello Master. Namuongeza cheo eh. Master nimeizidisha nini?
Allan Okello Starboy Master.
Naongeza na Master. Allan Okello Starboy Master.
Bwana
anatia goli leo 14 jumla, hat trick, anaondoka na mfungaji bora. Leo ana goli 3, hat trick. Leo ni mchezaji bora wa mechi, ametimiza goli 14. Huyu ndio Allan Okello walikuwa wanasema kwamba ligi ya Bongo haiwezi. Si huyu anatia 10 goli leo, goli ya 14.
Kuna watu walisema kwamba ligi ya Bongo Allan Okello haiwezi.
Wapo wambea walikuwa wanasema Allan Okello ligi ya Bongo haiwezi, si huyu katuonesha kwa vitendo.
Amewaumbua.
Ameumbua watu mimacho kodo. Mimacho kodo.
Bwana, bato la Chobwedo na Shadrack Isaka Boka kwa upande wako mlitazamaje?
Yaani ule Boka ule kama ana umeme miguuni. Boka kama ana umeme miguuni.
Boka huyo.
Kama ana umeme mguuni ukimgusa pa kuna kambale mmoja huwa ana shoti. Hadi ndege ukimshikaga yule kambale anatoa shoti. Ndio Boka leo. Leo Chobwedo kila kiingia mimi naona kipara tu. Kila kiingia mimi naona kipara tu. Nikasema huyu mzee huyu atakosa kusajiliwa na hiyo timu yake.
Chobwedo mzee?
Kijana basi tuseme. Sio amemsajili.
Au unamtamani?
Chobwedo we!
Unasikia nyewe mlikuwa mnamtaka mmemkosa.
We Yanga Afrika. Tumtamani Chobwedo? Sisi tuna kina Chobwedo wangapi wako benchi? Sisi Yanga Afrika tuna Chobwedo wangapi? Tuna Chobwedo wangapi? Hivyo ule Mwanengo ule na Chobwedo nani bora?
Mimi sijui.
Sasa sisi tuna Chobwedo wangapi pale? Sisi tuna Chobwedo wengi kuliko yeye. Sisi hatumtamani Chobwedo. Sisi tunataka tumuoneshe kwamba si nani. Umemwona leo kila kigusa anapewa upaja nje. Kila kigusa anapewa upaja nje. Mwisho wake akaomba atoke. Si yule katoka Chobwedo. Alafu yule mtoto Okello yule pale. Yule mtoto mchawi mchawi sana yule katika soka. Mchawi sana.
mchawi
Yanga ndio bingwa.
Hebu toka.
Ah bwana.
Wewe kila siku unanifuata.
Kumbe mchawi.
Mchawi ni Okello. Ni mchawi alafu yule atenda motoni kwa sababu ni muongo muongo. Ana vitu vya uongo uongo. Anaweza kupiga huku kushoto kumbe anapiga kulia. Anapiga kule kumbe anapiga kule.
Bwana shukrani sana.
Msalimie shemeji nyumbani.